Tanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Karibu sana mtazamaji wa TBC1 hii leo kwenye kipindi cha Sisi ni Tanzania. Kama ambavyo ilivyo kawaida, tunazungumza maisha kwa ujumla wake, lakini pia tunazungumza na watu mbalimbali kuhusiana na maswala mbalimbali yanayoendelea katika jamii, yawe ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, lakini pia katika maswala ya michezo na burudani. Naamini kila Mtanzania anakuwa na malengo ambayo anajiwekea, lakini kuna wale ambao wamefanikiwa na kuna wale ambao hawawezi kabisa kufanikiwa, na kila mwaka anaongeza malengo, anaongeza malengo, lakini mwisho wa siku hatimizi kile ambacho anakitarajia. Kwa hiyo hii leo tunaangazia hilo, kwa namna gani mtu anaweza akatimiza malengo yake wakati ambao uchumi wake nao unazidi kupamba moto au kufanikiwa zaidi. Niko na mtaalamu ambaye tutazungumza yote hayo, naitwa Tobias Masalu. Karibu sana, tuende pamoja mpaka mwisho, na kama nilivyokujuza niko na Engineer Kabenda Balete. Yeye ni mtaalamu ama mshauri wa biashara na usimamizi wa fedha binafsi. Tutazungumza naye haya, kuzungumzia hayo mambo. Yeye ana mambo ambayo ameyafanya na kwa namna moja yanaweza kuwa darasa kwako mtazamaji wa TBC1 katika kuhakikisha kwamba unatimiza yale ambayo umejiwekea kama ambavyo ilivyo kawaida. Engineer, karibu sana.
Asante sana Thomas.
Mambo yanakwenda?
Ah, yanaenda vizuri.
Naona mambo yako yale ambayo watu wanakufuatilia sana mitandaoni na kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Yeah, kabisa sikufikiri kwamba inafuatiliwa kiasi hicho, lakini kumbe inafuatiliwa sana. Yeah.
Ikitokea ukaweka namba watu wanapiga sana simu.
Sana sana sana.
Wanapenda elimu.
Wapenda kujifunza kwa sababu vitu ambavyo navifundisha vimekuwa sehemu ya maisha yangu na vinawagusa watu wengine kwa sababu wanadamu tunafanana. Yeah.
Na kwa uzoefu ilivyo, unahisi changamoto gani ambayo inawakabili wananchi kwenye swala zima la uchumi, mtu mmoja mmoja, kwa kadri ambavyo umezungumza nao?
Yeah. Nadhani ni maendeleo binafsi. Watu wengi hawajui wao ni kina nani, wanataka nini, wanaweza kufanya nini. Unaweza ukashangaa wanataka nini, mbona watu wanajua wanachokitaka. Ukweli ni kwamba ukihoji watu vitu wanavyovifanya, halafu ukawauliza kwa undani, kwa utulivu, unagundua wanafanya kwa ajili ya kuganga njaa tu, sio kwamba wanachokitaka kwa ajili ya maendeleo.
Lakini sio kwa maendeleo.
Ndio wanasema watu wengi hawajui wanachokitaka.
Hawajui.
Ya, kwa sababu mtu wewe hoji tu watu kadhaa waulize hiki unachokifanya unakipenda. So dalili mojawapo ya kwamba kuna mgogoro binafsi wa maendeleo ndani ya mtu ni kufanya kitu ambacho hukipendi, lakini unalazimisha kwa sababu huna namna.
Unataka ule wishi, si ndio?
Yes.
Lakini ukiulizwa bana, hiki unachokifanya unakipenda, moyoni kabisa mtu anakuambia hawezi.
Anakwambia amna, niko na nafanya fanya mambo alafu mambo yangu akitiki nitaanza kufanya zile issue zangu.
Unaona kabisa huyu tayari bado yuko kwenye njia isiyo sahihi.
Yeah, na kwa sababu nimepita kwenye safari hiyo kwa muda wa miaka 10, nina cha kusema na kuwashauri.
Okay. Karibu sana.
Asante sana.
Tutazungumza safari ya maisha na malengo hususan katika eneo la kiuchumi.
Yeah. Yeah.
Tunafahamu wewe ni mtu ambaye umepita katika mambo mengi na umekuwa ukifundisha vitu vingi.
Yeah.
Leo tujikite kuangazia safari ya maisha ya kiuchumi na malengo.
Okay.
Ilikuwaje kwako wewe mpaka ukaweka malengo ya miaka 10 na mpaka leo unayatimiza, naamini uliyoyatarajia umeyafanya?
Zaidi.
Ilikuwaje?
Ni zaidi na zaidi.
Ilikuwaje?
Mimi bwana nilijipa miaka 10 mwaka 2016 nilipotoka kwenye mfumo wa ajira. Ni mtu kama wengine ambao tunatamani kufanya mambo makubwa. Kila mtu anayetusikiliza hapa leo ana kitu ndani, anakisikia, kinamwambia yeye ni mtu mkubwa, anaweza kufanya mambo makubwa na ana matarajio ya kuwa mtu fulani kwenye nchi na kwenye dunia. Bahati mbaya hayo matarajio hayana shape, hayana sura na hajui yatatimia lini.
Yaani kifupi hana ramani.
Hayana ramani. Na ndivyo nilivyokuwa hata mimi. Mimi nimetoka chuo, nikaoa mwaka huo huo, mwaka huo huo nikapata kazi, nikafanya kazi miaka 3, 2016 nikaacha kazi. Nikaenda mtaani. Kwa sababu gani? Nilikuwa nafuata kile kitu ambacho kila mtu nimesema anacho ndani. Nikasema mimi naweza kufanya mambo makubwa. Yapi? I don't know, sijui.
Ila moyo unakuambia kuna makubwa nayo.
Lakini moyo unaniambia kuna mambo. Lakini ni baada ya kuwa pia nimejifunza kutoka kwenye vitabu mbalimbali, lakini pia nilikuwa na kiu ya kutaka kufanya jambo kwenye jamii, niache kitu duniani kwamba Kabenda aliishi.
Kwa hiyo nilitoka kwenye mfumo wa ajira nikaenda nyumbani kujipanga, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa watu wa kawaida, kwamba unaacha ajira nzuri, mshahara mzuri zaidi ya milioni 2 ili ukaanze maisha. Haingii akilini. Haingii akilini. Na nikwambie Tobias, mambo ambayo huwa yanaleta mabadiliko kwenye dunia ni yale ambayo haingii akilini kwa watu. Ukishaona unafanya kitu ambacho kila mtu anakielewa, basi huendi mbali.
Kuna mtu alikuwa anasema kwenye mambo ya uhusiano kwamba ukiona mtu humuelewi muelewi ndio kupenda kwenyewe huko.
Exactly. Kwa hiyo nilienda mtaani kujipanga kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Mimi nimefanya biashara za aina nyingi. Nimelima nikiwa kazini, nimefanya biashara nikiwa ofisini zikafa. Nilivyotoka kazini nikajaribu kufanya biashara zikafa. Unauza mali angalau, yani ni yale yale. Ndio maana nasema from hustle to system, kutoka kwenye mfumo wa kujikimu kwenda kwenye mfumo wa kimifumo ambao unakutengenezea mazingira ambayo unaweza ukatumikia biashara wakati huu uko huru kufanya vitu vingine. Kwa sababu mwanadamu una mambo mengi ya kufanya katikati ya watu. Huwezi ukajifungia tu chumbani kwako au unashinda shamba maisha yako yote. Haiwezekani, utu wako utakukatalia.
Maisha ni watu.
Ndio maana nikatoka na movement ya maisha ni zaidi ya chakula. Yeah, kwa hiyo nimekuwa kwenye mapambano hayo. Sasa katika safari ya kutapatapa, na ndio maana nasema kutoka kwenye kutapatapa kwenda kwenye mifumo, nilibahatika kupata pesa nzuri tu, lakini zile pesa ndo zilinionyesha jinsi nilivyo mjinga na nisivyojua vitu. Unajua watu tunatamani kuwa na mahela mengi.
Ndio.
Nilipata hela nyingi sana, lakini zile pesa ziliisha naziona hivi, kwa sababu nilikuwa sina maarifa nilionayo leo. Na kule kuishiwa pesa kule ndio kulisababisha mimi nianze kusoma. Nadhani umepitia historia yangu, umeona nimesoma vitu vingi sana. Na sikuvisoma ili nipate pesa. Hapana. Na hili ndio kosa ambalo watu wanafanya. Akiona hapati hela, anafikiri akiongeza kozi atapata hela. Pesa na elimu havina mahusiano kabisa. Elimu inahusiana na akili. I mean, pesa inahusiana na akili yako. Haina mahusiano na elimu yako.
Sio elimu. Kama unaweza ukawa profesa lakini bado hela
Umetatua shida gani? Kwa sababu unaweza ukawa profesa lakini huna uwezo wa kutatua tatizo kama darasa la saba anavyotatua tatizo.
Hapo ndo shida inapoanzia. Kwamba
Unasoma tu research nyingi, lakini research mkimaliza mnaweka kwenye makabati.
maandiko mengi.
Hakuna anayechukua research kuigeuza kwa bidhaa au huduma, kwa sababu watu wanahitaji bidhaa na huduma, sio research zako. Ukishajua tatizo, leta solution. Nimemwona rais wa Botswana, ni Botswana, no, not Botswana, huyu Burkina Faso.
Traore.
Traore amesema vyuo sasa viachane na mambo ya kumaliza PhD unafanya thesis. Amesema hakuna vya thesis hapa. Nchi na matatizo makubwa, nini mnaleta makaratasi? Ili upewe PhD njoo na bidhaa huduma na utatua matatizo yetu. Nimependa sana. Kwa hiyo elimu mimi nilikuwa nayo, nimeacha kazi 2016 nikasema miaka 10 lazima niwe mtu. Niwe mtu ambaye ninaweza nikachangia kitu kwenye maisha ya watu. Sio niwe na pesa. Lakini moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka katika kuwa mtu lazima utapata pesa kwa sababu utakuwa unatatua shida za watu. Lakini kitu kingine nitaka niwe na uhuru wa kifedha ili pesa na mimi tuwe vitu viwili tofauti. Pesa zikishakuwa, yani unajua unaweza ukatumikia pesa au pesa ikakutumikia. Asilimia kubwa ya watu wengi wanatumikia pesa badala ya pesa kuwatumikia. Sasa ili pesa ikutumikie kuna kimzunguko. Na katika kujifunza kwangu nilipata falsafa ya mtaalamu mmoja anaitwa Dunlock. Huyu mtaalamu ndiye aliyeniletea kwamba pembe tatu ya ukwasi. Najaribu kutafasiri kutoka kwenye Kiswahili Kiingereza.
Sawa sawa.
Pembe tatu ya ukwasi. Akasema hii pembe tatu ya ukwasi ni jinsi ya kuwa tajiri na kuendelea kuwa tajiri. Nadhani nimeandika kwenye kitabu changu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula sehemu ya pili. Nilikupatia hicho kitabu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule bwana alisema ili ufanikiwe lazima kwanza ujenge maarifa ambayo yanaweza kulipiwa. Alafu hayo maarifa yakishalipiwa unapata mtaji. Mtaji huo ndio unakusaidia kujenga biashara inayokuwa, scalable business. Kwa sababu ukikimbilia kwenye biashara huna maarifa ya kulipia, biashara ikifa unakosa mtaji. Hii ni falsafa ambayo mimi niliitumia.
Engineer, vya bure unamaanisha kwamba vya bure havina maana kwenye maisha?
Havikai.
Kwa sababu kile kinachokaa lazima kitoke ndani yako. Chochote kinachotoka nje yako kinasuasua sana, kukishikilia itakuwa ngumu. Kwa hiyo huyu bwana akasema baada ya ile biashara inayokuwa ambayo scale of business kukupa cash flow au mtiririko wa fedha, pesa inayoingia na kutoka, fedha inayobaki kwenye ile biashara inaitwa residual income, pesa ya ziada ndio unaitumia kuwekeza ili pesa ikutumikie, na ukifika hapo ndio unapata kitu kinaitwa nini? Ukwasi kamili.
Na huko ndio ulikopitia.
Yes.
Shukrani sana. Tuzungumzie swala la malengo na mafanikio. Ni lazima uwe na malengo ndio ufanikiwe, kwa sababu tunaamini kwamba kuna baadhi wanaamini tu mwaka huu asipotimiza anaongeza anaongeza anaongeza.
Mtu asiyekuwa na malengo huwa anaenda kokote, anakula chochote, anaishi popote, anaoa yeyote, anazaa vyovyote vile, anamfuata yeyote.
Na malengo lazima yana muda.
Ndio.
Okay.
Lazima na malengo, ndio maana nasema miaka 10. Kwa hiyo lazima mimi kipindi kile kusema kweli nilisema nataka najipa miaka 10. Kuna vitu sikuvifanya vizuri, lazima siwezi kuwadanganya watu. Niliweka malengo ila sikuandika kwamba nilikuwa na lengo kuu, nataka miaka 10 niwe na uhuru wa kifedha. Sawa? Sasa ikabidi nisome ili nijue nawefikaje huko, kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Ndio nikakutana na hiyo falsafa ya Dan Lok. Kwa hiyo nikaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo nilikuwa naifanyia kazi pembe tatu zile. Mpaka hapa nilipo niko kwenye upande wa pili. Watatu sijafika.
Uko hapa kwenye sehemu ya pili anasema kutumia kipato kujenga biashara inayoweza kukua na kutengeneza mtiririko wa fedha.
Marketable skill ni tayari. Niko hapo.
Ndio uko hapo. Kwa hiyo unaenda kwenye ya tatu.
Kwa bado, Ambapo ndio mwisho. Kwa hiyo miaka 10 ilikuwa nijenge uwezo unaoweza kulipiwa.
Huo msingi.
Sasa bahati mbaya sikuwa na mentor wa moja kwa moja. Ilibidi nipate mentor kupitia vitabu au kina Dan Lok. Kwa hiyo nilitumia muda mrefu, nimetumia karibia miaka 8. Baada ya mwaka wa 8 kuisha ndo nikaja kwenye media kuzungumza mambo niliyojifunza. Unanielewa? Kwa hiyo uwekezaji mkubwa ambao mtu anatakiwa afanye ni ule anaowekeza juu yake mwenyewe. Huwezi ukakosa pesa ukiwa una suluhu ya watu. Watu watakuletea. Ni kama mtu mwenye hospitali. Hutaki usitaki utapeleka hela tu.
Utakwenda.
Na huwezi ukaenda kuambia watu nipunguzie. Unamwambia nani? Mfumo huwaga hauulizwi kupunguza. Anayepunguza Mfumo ukishatengenezwa huko hivyo.
Ulivyo ndo ulivyo.
Na huko ndiko ambako nilitamani kufika.
Okay.
Kwa hiyo nimejenga uwezo ambao naweza kulipwa. Mimi ni business consultant, ni mshauri wa biashara. Kwa nini? Biashara ndogo na za kati. Naweza kushauri biashara kuanzia milioni 50 mpaka bilioni 10. Hapa ndipo ambapo bado nipo. So unanielewa? Kwa sababu nina ufahamu, nina uelewa namna biashara zinafanya kazi. Nimefanya biashara za bila mifumo, nikafeli, nikajifunza kitu. Niliposoma ndo nikajua biashara za mifumo, nikaanzisha biashara za mifumo, nikaelewa zinavyoenda. Kwa mimi natumia uzoefu ule kwa kufeli na uzoefu wa kufaulu huku juu kuwasaidia watu ambao hawajaweka mifumo. Kwa hiyo ninakutana na watu wengi wana biashara nzuri, wana pesa nzuri, lakini huwa nauliza tu swali moja. Wewe ukilala leo, hii mali yako inaweza kuhamia kwa familia yako, au ukiondoka yenyewe imeondoka. Ndio maana tunasema tatizo kubwa sana.
Na hiyo ni tatizo kubwa kwa Watanzania wengi Akisha fariki muhusika mkuu, Shughuli inaishia.
imetoka. Na bila hicho kaka, hata taifa letu halitaweza kubadilika. Kwa sababu tutakuwa tunatafuta, tunaua, tunapata, tunaua. Ukiangalia katika taifa letu kuna lesi fulani fulani, jamii fulani, unakuta baba kazeeka kamwachia mtoto, mtoto kazeeka kamwachia mdogo wake, mdogo wake kazeeka kamwachia mtoto wake.
Na ni jamii chache sana kwa Tanzania.
Jamii chache sana. Hiki ndicho ambacho nina passion nacho. Ninatamani kuwaelekeza wafanyabiashara, jamani, pesa sio kuzipata, pesa ni kuendelea kuwa nazo na kuzihamisha kutoka kwako kwenda kwa kizazi chako. Na huwezi kumwambia mtu asiyekuwa na maendeleo binafsi atafute kwa ajili ya watoto wake. By nature, yani kwa asili tu unakuta mtu ana pesa lakini hawajali watoto wake. Kuwajali watoto wake namna gani? Kwamba anawawazia hii mali waikute. Yeye anajijali yeye na kuwatunza. Unajua kuna kulea watoto na kutunza. Rafiki yangu aliwahi kusoa kauli hiyo. Kwa hiyo watu wengi hawalei.
Wanatunza watoto.
Yes. Sasa kuwatunza is not a big deal. Wanaweza kutunzwa na yeyote. Kumlea mtoto Ni kumpa zile values, zile thamani ulizonazo, ulizojenga muscles mpaka ukafika hapo, uwapakulie.
Mara nyingi umekuwa ukisema mwanao anatakiwa mara mbili ya uwezo wako wewe.
Exactly. Kwa sababu yeye atakutana na ulimwengu aina mbili kwa wakati mmoja. Atakutana na ulimwengu wako na mwingine ambao wewe hutakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo lazima muandae kwa ulimwengu wako na ulimwengu ujao.
Na ujao. Mtazamaji, niko na Injinia Kabenda Balete tukizungumza kuhusiana na swala zima la maendeleo binafsi, lakini pia tukiangazia namna ambavyo Watanzania wanaweza akatoka kwenye biashara ama kwenye shughuli za kuhangaika kama alivyosema hustling, kwenda kwenye shughuli zenye mifumo, system business ambazo ndizo ambazo anatamani kabisa Tanzania waweze kufikia huko. Engineer, umezungumza mengi, lakini hapa kuna jambo moja ambalo natamani kuliangalia hapa. Ni kwa namna gani kwa ufupi zaidi mtu anaweza najua hili ni somo ambalo umekuwa ukilitoa kwa muda mrefu na miaka mingi. Kwa ufupi tu mtu anaweza akatoka angalau hata pointi moja mbili kutoka kwenye kuhaso kwenda kwenye mifumo, japo ni somo pana sana.
Yeah. Hatua ya kwanza, wako watu kama mimi wengi waone. Kama huwajui basi nitafute mimi.
Yaani maana yake kujifunza lazima.
Utake usitake. Kama unafanya biashara, wengi mimi nikiwauliza mauzo yako ya leo faida shingapi baba? Hajui. Sasa kama hata faida hujui, unasema oh, mimi nauza vitu vidogo vidogo. Kwani uliviokota? Wakati unauza si unajua utauza kwa faida?
Ndio.
Sasa kwa nini zikichanganyikana bidhaa sita unapoteza dira? Wakati huo huo unachota hela hiyo hiyo upeleke nyumbani. Mwisho wa siku unachota na mtaji. Ukifilisika unasema wamekuloga. Kwa hiyo lazima cha kwanza ujifunze. Watanzania wengi wakishapata hela ambao wanaona inawafaa, wanaweza kuishi comfortable, hawajali vya kujifunza. Wanasema mabiashara ya kwenye makaratasi, mbona na hela? Mbona na hela? Sasa nakuuliza wewe, utafika kule ambako wewe unawaona wenzio wana makampuni mengi, ukimuuliza anatamani kufika kule, ukimwambia jifunze hataki. Sasa unajiuliza wewe, unafikiri wale walioko pale hawatumii haya tunayoyasema? Hawajifunzi, hawatumii mifumo? Wanatumia. Sasa utafikaje wewe kule hutumii mifumo? Na biashara ndogo ndizo ambazo zilikuwa zitumie mifumo. Ukienda kwa nchi za wenzetu kaka, everything is digital. Kila kitu, mtu hata kama anauza vitu vidogo ni kwenye mifumo.
Na nimeona pia serikali imetoa tamko kwamba Imepitishwa kuanzia mwakani kwamba tutakuwa na uchumi wanaita cashless economy.
Nimeona sheria imepitishwa. Nilikuwa naangalia hizo embassy. Yeah.
Uchumi usiokuwa na shilingi.
Changamoto zitakuwa ni nyingi sana kwa sababu ya mindset.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye nimeshaanza kuwa cashless muda mrefu. Muda mrefu mimi sipendi hata kwenda benki. Yaani benki ambayo huna namna ya mimi kufanya transaction online, sifungue account. Lakini watu mindset zao ndio nilikwambia maendeleo binafsi. Wanatakiwa kujifunza, na ndio maana sisi LBS Foundation kama NGO niliamua haya mafundisho niyaweke kwenye taasisi ili taasisi iweze kusaidia watu wengi, kwa sababu peke yangu sitaweza.
Yeah, utaweza.
Na ndio maana ile event ambayo tunaifanya tarehe 15 mwezi wa 8 imewekwa kwa malengo hayo, kukutanisha wadau mbalimbali na sisi tuweze kuelimisha umma na watu wawe karibu na taasisi wa kujifunza kila siku kila siku, kwa sababu huwezi kujifunza siku moja.
Okay. Sawa sawa. Yeah, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo kujifunza ndo kitu cha msingi ili uweze kutoka kwenye mfumo. Kwa sababu ule mfumo wa biashara za mifumo unakuta hujui, kwa unahitaji mtu anafahamu akupeleke taratibu taratibu, na ni mentorship. Kumbuka, na watu wengi wanaofundisha wanafundisha theory. Mimi sifundishi theory. Mimi nakuja kwenye biashara yako na kushika mkono. Ndio maana ya mentorship. Tunaenda taratibu taratibu. Bwana, biashara yako imesajiliwa? Hamna. Huwezi kufanya biashara ambayo haijasajiliwa.
Kwa namna ilivyo, nikikukatisha engineer.
Yeah.
Uitikio wa watu kufanya hilo upo kwa namna ulivyo?
Mkubwa sana. Kwa wale ambao, kwa sababu haya tunayozungumza, mtu mwenye biashara ambaye anateseka ananielewa. Ananielewa. Sio wote, lakini wengi wanahitaji.
Okay.
Wengi sana. Ni kwa sababu hawakupata fursa ya kujifunza mambo hayo.
Ila wengine
Sio kwamba hawataki. Hawana hiyo taarifa hawana. Na wanaona kabisa wanachokifanya ndio mfumo. Kumbe yeye ndio mfumo.
Wanasema information is power.
Yes. Unaona bwana.
Na nigusie swala pia la kwa wale ambao wana familia. Tunazungumzia Watanzania kwa ujumla na hapa tunazungumzia kuhusu Sisi ni Tanzania.
Yeah.
Kwa namna gani kwa wale ambao wako ndani ya ndoa na yani kwa wale walioolewa na kwa wale ambao wameoa, Mke au mume anaweza akafanya biashara au maendeleo binafsi yakatokea kwa uzoefu wako?
Taasisi ya ndoa imekuwa misunderstood, yani haieleweki. Watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu nyingi. Na mimi ni mshauri pia wa ndoa. Kwa taarifa yako, sio biashara tu. Kwa sababu mmelileta.
Ndio.
Nimejifunza vitu vingi kupita kwenye jamii, kupitia kwenye imani yangu. Ndoa watu wengi wanaivamia. Na ndio yale nilikuwa nasema, maendeleo binafsi. Mtu ambaye hajitambui, akimwoa asiyejitambua, wakakutana mpaka wajitambue, wanajitambua wakiwa ndani ya ndoa. Inachukua miaka 10, 15. Ndio wanakubaliana kwamba kumbe ubinafsi wangu niweke pembeni, kumbe nimeolewa, kumbe nimeoa, kumbe sina uhuru. Ndoa inatakiwa iwe ndio iwe huru.
Sio watu.
Sio watu. Kwa sababu ndoa huwa ninaifanyia mfano kama kampuni. Wewe Tobias na mimi tumefungua kampuni. Wewe una asilimia 40, mimi labda na asilimia 35, alafu zingine zimebaki kwenye kampuni. Alafu tukaamua kwenda kufanya biashara kwa jina la kampuni. Alafu kampuni ikapata tenda. Baada ya kupata tenda, lakini wewe ndio afisa masoko, mimi ni mtaalamu wa mambo labda uhasibu. Alafu wewe ndio unaenda sokoni. Ukishapata mteja kule unamwambia sasa sikiliza brother. Hii hela usiingize kwenye akaunti ya kampuni. Hii hela wewe niingize kwenye akaunti yangu. Alafu mimi nikajua hiyo kampuni itaendelea kuwepo.
Ndio mwanzo wa kifo chake.
Kama kampuni ni hivyo, ndoa je, ambayo ina involve hisia, maisha yako, wewe unadhani kwa moyo, akili.
Moyo, akili.
Ndoa ni ngumu kwa sababu mkioana sio kampuni hiyo. Mna exchange hisia. Ukisha exchange hisia na mtu, sio sehemu ya kucheza. Hiyo sio sehemu ya kusema hizi hela zangu. Hawa vyangu, vyangu. Kwenye ndoa ukianza mambo ya changu changu, hakuna kitu hapo. Kwa hiyo uchumi huwa ni wa familia, sio wa mke au mume. Ukishaanza kusema nani uchumi, umeenda na maji. Baba anatakiwa afanye kazi kwa niaba ya familia, mama anatakiwa afanye kazi kwa niaba ya familia.
Kwa kiasi gani sasa hii inaweza ikachangia maendeleo binafsi ya mtu?
Unatakiwa upate maendeleo binafsi kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Ala.
Ukiingia kwenye ndoa huna maendeleo binafsi, hujitambui, ndio maana yake. Unaenda ndio chanzo cha migogoro kwenye ndoa.
Hilo tuliache sasa, tutafanya siku nyingine hilo.
Yeah. Sawa. Sawa.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, engineer.
Yeah.
Kuna hili swala la shughuli ambayo sasa ni miaka 10 ambayo umeifanya kwa muda mrefu, umesaidia wengi na naamini ni Watanzania wengi sana ambao wengine pengine wamekupa ushuhuda, wengine hawajawahi kukupa, lakini kupitia maarifa ambayo unayatoa wananufaika nayo.
Yeah. Yeah. Sana. Kabisa. Yeah.
Itakuwaje hili swala?
Hii swala ni tarehe 15 mwezi wa 8 ambao ni wiki ijayo, tutafanyia Peacock Hotel. Watu wote ambao wamefaidika kupitia mafundisho yangu wanakaribishwa kuwepo. Ni bure, wanachangia tu chai 20,000 basi. Lakini mafunzo ni bure. Tutakuwa na panel za kuelezea namna kuhama kutoka kwenye mfumo wa kujikimu kwenda kwenye mfumo kwenye biashara mfumo. Lakini tutakuwa na panel nyingine, jopo linalozungumzia umuhimu wa maendeleo binafsi. Wataalamu walio wako, wengine ma CEO, wengine wako kwenye biashara zao. Lakini mimi pia nitakuwa mwasilishaji hiyo tarehe 15 mwezi wa 8. Ni siku ambayo inatimiza miaka 10 baada ya kutoka kazini na movement ya maisha ni zaidi ya chakula. Tumefanya documentary, tumehoji watu ambao wamefaidika. Kwa ni sehemu ya kujifunza sana kutoka kwenye zile activity. Na hiyo ndio mimi nasema nimefanikiwa kwa sababu niweza kuchangiza maendeleo ya maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ni siku ambayo mtu alikuwa anatamani tuonane, tuzungumze, ni siku ya kukutana, ni siku ya kufurahia kila ambacho tumeachieve kwa kuwasaidia watu. Unapata shuhuda nyingi sana kila asubuhi. Yaani siku haiwezi kupita mtu hajaniambia kaka umenisaidia, kaka umenisaidia. Kwa hiyo ni siku ambayo watu wanatoka sehemu mbalimbali. Tayari tumeshapata watu wanatoka Kigoma, sijui Tanga, Morogoro, Mtwara, nchi nzima wanakuja siku hiyo tarehe 15 mwezi wa 8 hapo Peacock. Kwa hiyo ni siku ambayo tutashare mambo mengi. Yaani watu wasikose, kama kweli wamekuwa wakijifunza, waje wajifunze zaidi na wawe ni washirika wa LBS Foundation. Hiyo ni taasisi ambayo imeundwa kwa ajili yao na tunakuja na vitu vikubwa sana vya kuwasaidia.
Na mimi nimeshuhudia ile kupitia kipindi cha Saikolojia ya Pesa.
Yes.
Watu bwana wanasema sasa kumbe kuna mwingine anasema Kumbe mimi bado eh?
Umeona? Kwa hiyo ni siku nzuri sana. Wasikose. Hiyo ni siku, Mambo mazito sana siku hiyo watajifunza.
Kuna mambo kama hayo. Na kwa kiasi gani tumalize na hili la elimu. Nimeona hapa wewe ni engineer. Lakini nikisoma hapa elimu ulizopitia, mtazamaji, wanasema kama hauna maarifa huwezi ukazungumza. Na wanasema kwa sababu kama huna maarifa huna cha kuzungumza mbele za watu, utatia aibu. Kwa hiyo naamini wakati nafuatilia natamani kujua engineer kutoka kwenye engineer mpaka kuwa mtu wa mambo ya fedha, na nilikuwa kidogo nina maswali mengi. Why engineer mpaka, kwa nini engineer mpaka kumbe nyuma yake?
Nimesoma.
Kwa kiasi gani elimu inasaidia na maarifa kwa ujumla kuweza kumfanya mtu atoke kwenye swala zima la maendeleo binafsi?
Ukishajitambua unapenda nini, tafuta elimu inayoendana na hicho unachokipenda, soma. Ndicho nilichokifanya. Niligundua mimi niko vizuri sana kwenye mambo ya biashara. Ninapenda sana mambo ya biashara, napenda technology. Kwa hiyo nikajifunza mambo ya blockchain technology. Nimejifunza mwenyewe, nikaandika na kitabu. Lakini nikagundua sina maarifa ya mambo ya corporate organization, mambo ya kuendesha mataasisi makubwa. Nikajifunza, nikasoma kozi ya namna kuchambua makampuni, nisoma Vancouver, Canada. Ni kozi inaitwa Financial Modeling Evaluation Analyst. Ni mtaalamu wa kuchambua maendeleo ya kampuni, inafanyaje kazi. Lakini baadaye nikajifunza mambo ya entrepreneurship, Regent University USA, wana center hapa Tanzania, inaitwa Business Development Center. Na nilivyomaliza nikawa pia mwalimu, nikawa facilitator wa chuo hicho cho, wanatumia mtaala wa chuo cha Regent University Marekani, chini ya taasisi inaitwa KLNT. Kwa hiyo nimekuwa pale, na pale ndipo ambapo nilikuwa natafuta wapi naweza kujifunza. KLNT ilinisaidia sana, na hata wao nimewakaribisha kwamba waje kwenye event hii kwa sababu wamechangia asilimia kubwa. Nimechangia almost asilimia 60 kwa sababu nimejifunza huku na huku na huku, lakini nilipojiunga kwenye ile chuo na baadaye nikawa na mkufunzi kwa sababu ilionekana kwa sababu nilikuwa nishasoma kozi nyingine, kwa nilikuwa na maarifa mengi, nishafanya biashara, kwa tulikuwa tunawasaidia wafanya biashara. Lakini pia nimekuwa certified coach na mentor.
Shukrani sana Engineer Kabenda Balete. Huyu ni mtaalamu au mshauri wa biashara na msimamizi wa fedha binafsi ambaye amesoma, kama alivyosema elimu yake ni kubwa. Tukisema tuizungumze hapa hatuwezi kumaliza. Lakini pia kwa wewe mtazamaji ambaye umetufuatilia kutoka mwanzo hadi mwisho, na la kujifunza kuhusiana na swala zima la maendeleo binafsi. Wewe ni Mtanzania ambaye unaamini katika ndoto, unaamini katika malengo, na malengo siku zote kama alivyosema engineer yana muda. Usifanye malengo yasiyokuwa na muda. Malengo yote tunayoyafanya lazima yawe na muda. Na muda ukitimia hujatimiza, kaa tathmini, wanasema evaluation, ili uweze kujua nilikwama wapi na niweze kwenda vipi kwa ajili ya. Lakini kwa kujifunza zaidi unaweza kukutana na engineer, yeye ndo mtaalamu haya mambo, atakufundisha kwa kina sana. Shukrani sana kwa wakati wako engineer.
Thank you very much.
Na shukrani sana kwa mtazamaji, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa TBC1. Naitwa Tobias Masalu. Bye bye.
Utanzania wangu.